Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Mtazamaji wa Global TV Online, kama nilivyosema, leo tuko Mbagala-Kijichi, nyumbani kwa marehemu Deo Haule Philip Filikunjombe aliyefariki dunia mwaka 2015 katika za uchaguzi mkuu mwaka 2015 ndani ya hifadhi ya Selous akiwa na helikopta yenye usajili wa 5Y-DKK akiwa na wenzake ambao walifariki kwa ajali hiyo ya kuungua kwa chopa. Na leo tumeadhimisha miaka miwili rasmi kabisa toka kufariki kwa Deo, na hapa tuko na mke wake Sarah Filikunjombe ambaye tutazungumza naye mara tatu machache sana kuhusiana na kumbukumbu hii ya marehemu mume wake. Atatueleza ni mambo gani ambayo yameendelea baada ya kuondoka kwa mume wake ikiwa sasa hivi miaka miwili. Sarah, habari za siku mitatu?
Nzuri tu, habari yako?
Salama. Leo tunaadhimisha miaka miwili toka kufariki kwa marehemu Deo. Labda una nini cha kuambia labda Tanzania kuhusiana na miaka miwili kutoka ondoke shujaa wetu Deo Filikunjombe?
Naiambia Tanzania tu kwa kweli ni pengo kubwa lisilosahaulika kwa Watanzania wote kwa ujumla, lakini Mungu imekuwa ni kazi ya Mungu, hatuna sababu ya kulalamika zaidi ya kumshukuru Mungu kafanya kazi yake.
Aje sasa ikiwa ni miaka miwili toka uondokewe na marehemu wako, lakini tayari kuna familia, una watoto, baada ya hapo maisha yameendeleaje?
Namshukuru Mungu, maisha tunaendelea vizuri, lakini si kama vile ilivyokuwa mwanzoni. Changamoto ni nyingi kama unavyojua, ukiondokewa na mwenzako wakati mlikuwa mjajipanga kwa hilo, kwa hiyo inabidi kama vile unaanza upya. Lakini nashukuru familia inatuunga mkono, sijawahi kutetereka, wananisaidia hapa na pale, marafiki, majirani nao wanatuunga mkono mpaka kupelekea leo tunafikisha miaka miwili. Kwa kweli nichukue pia nafasi hii kuwashukuru sana, pamoja na viongozi wa serikali wachache wao ambao wanapata nafasi. Najua changamoto ni nyingi, wana kazi nyingi, lakini tunawashukuru sana.
Labda watoto wanaendaje na masomo sasa? Maana lazima tugusie na yote hayo. Maana najua watu wengi wanataka kujua hivi marehemu Deo aliacha familia, watoto wanaendeleaje na masomo na kuna labda kuna mambo mengine ambayo pengine yamejitokeza baada ya kuondoka. Nafikiri hivyo hivyo.
Watoto wanaendelea vizuri, wako shule na wanasoma, hawana tatizo kabisa, wanaendelea vizuri kwa kweli. Namshukuru Mungu. Familia, yani ndugu zake Deo, tunasaidiana kuwalea watoto na tunasaidiana pia kuwapeleka shule. Kwa hiyo kwa kweli tuseme hakuna tatizo lolote kuhusu watoto, wanaendelea vizuri kabisa na shule.
Mmefanya kumbukumbu hii ya huku vipi kwa wananchi wake kule Ludewa? Na penyewe mmekumbuka kufanya chochote? Maana Deo alikuwa ni kiongozi wa wananchi kule Ludewa, na nadhani wananchi wengi sana wa siku kama leo wanakumbuka mambo mengi sana ambayo marehemu Deo alifanyia akiwa kama mbunge wa jimbo lile. Mmefikiria kufanya chochote labda kwa kule kwa maana jimboni kwake?
Ndio, tumefikiria kufanya chochote, kwani sasa hivi hapa mnavyoongea, siku ya kesho tarehe 15 kutakuwa kuna mechi inaitwa Filikunjombe Cup. Kwa hiyo itachezwa kesho na misa pia itaadhimishwa kesho Ludewa. Ndio.
Na sasa pengine marafiki, ndugu, jamaa wamefika, vipi mwitikio wao kwenye kumbukumbu hii ya miaka miwili toka kufariki kwa Deo? Mwitikio wa marafiki, jamaa zake wengine, wabunge wenzake, wanachama wenzake, wameitikiaje?
Mwitikio ni mkubwa kwa majirani, ndugu wenzangu ambao nasali nao kanisa moja, kwani asubuhi kabisa tulianza kuadhimisha misa ya kwanza ya jumuiya hapa nyumbani kwangu. Ilikuwa misa ilianza saa 1 kamili tukamaliza kama saa 2:30, tulipata breakfast pamoja. Baadaye wale waliondoka kurudi kwenye majukumu yao. Baadaye saa 4 asubuhi tukawa tuna misa nyingine ambayo iliadhimishwa na padri kutoka Kurasini. Kwa hiyo tuliazimisha misa hiyo tukaimalizia kama saa 6 kasoro hivi. Mwitikio upo, though leo Kijichi kulikuwa kuna tatizo kidogo, kuna magraduation mengi, watoto wanamaliza darasa chekechea kwenda darasa la kwanza. Kwa hiyo tumekuwa tukigawana gawana, ila baadaye jioni kwa kweli watu watakuwa wengi tu.
Maswali mawili ya mwisho. Unajua ni mwanamke nafikiri shujaa sana. Umesimamaje sasa? Yaani maana nakuona uko vizuri kiafya, lakini pia naona mambo si mabaya sana, kwa maana umesimamaje bila mume wako kuwepo na umeshindwa yani kama kujitetereka? Maana iko hivi, watu wengi sana wanafikiri wengi sana ambao wakiondokewa na waume zao huwa kidogo wanayumba kidogo kisaikolojia na kadhalika, lakini nakuona kama uko strong. Umewezaje kusimama bila uwepo wa Deo?
Nimeweza kusimama kutoka bila uwepo wa Deo kwa sababu ya ndugu zake kuwa karibu na mimi, lakini pia mimi mwenyewe kusema kwamba sasa natakiwa kusimama Nisomeshe watoto, nitakuwa kusimama niangalie watoto ambao wananitazama. Na wewe mwenyewe ukiona watoto wameachwa wakiwa wadogo sana, nikawaza mimi, je, nikiwa na mimi nakuwa siko strong, hao watoto nawapelekea nini? Nitawaumiza wao kwa mawazo. Kwa hiyo nikaamka na kusema kwamba mimi nifanye kazi tu. Yani sijawahi kukaa chini hata nikasema naanza kulaumu, hapana, zaidi ya kupata nafasi na kusema namuombea mume wangu. Kama hivi leo nimeona tu bora tusome misa, na Mungu akipenda mimi nitakuwa Jumapili tena kanisani, kesho asubuhi kutakuwa kuna misa nyingine. Zaidi ni kumuombea, sio kulaumu, kwa sababu Mungu kashafanya kazi yake, wewe binadamu huwezi kufanya chochote. Yeah.
Na labda sasa neno lako kwa Watanzania, tuanze kwanza neno lako kwa wajane ambao wameondokewa na waume zao lakini bado wanaendelea kuwa frustrated, lakini pia neno lako kwa Watanzania kwa ujumla, pengine unaweza na kuambia ambao nafikiri huwezi kukosa kama mama, lakini pia kama mpambanaji wa maisha pia. Karibu.
Neno langu kubwa la kuambia Watanzania, tuendelee kumwombea mwenzangu, kwa sababu kwa kweli huko aliko anatakiwa maombi zaidi, ndo kinachoweza kumsaidia mtu ambaye tayari ametangulia mbele za haki. Kwa hiyo naomba zaidi na zaidi watusaidie kumwombea yeye, pia waniombee mimi kama mama, nisitetereke, nisiogope, niendelee kupambana kama nilivyokuwa napambana sasa hivi. Yaani niwe zaidi ya hapa, kwa sababu ndo kwanza nimeanza kupiga hatua. Kwa hiyo maombi yao ndo nayaomba zaidi kwangu. Ndio.
Pengo la marehemu Deo Philip Haule Filikunjombe hakika haliwezi kuzibika, maana alikuwa mpambanaji, mpiganaji na shujaa kwa familia, kwa wananchi wa jimbo la Ludewa, lakini pia kwa taifa kwa ujumla, maana alikuwa ni miongoni mwa wabunge waliokuwa kipaumbele kutetea maslahi ya taifa. Leo hii Deo hatunaye tena, amepumzika, amelala, lakini amelala akiwa shujaa, amelala akiwa amebeba majukumu mengi sana ambayo kwa hakika na kwa Mwenyezi Mungu atawabakisha vizuri. Leo ni miaka 2 toka ameondoka shujaa wetu, na hapa ni nyumbani kwake. Tumezungumza na mke wake Sarah Filikunjombe, nadhani mmemsikia amezungumza mambo mbalimbali kuhusiana na mume wake, kuhusiana na mwenzake, mzazi mwenzake, rafiki yake pia, maana pia alikuwa ni rafiki mkubwa sana. Na kutoka hapa eneo hili la kijiji hatuna la ziada, nafikiri bado tutaendelea kuzungumza na watu wengine, tutazungumza na watoto wake. Maana marehemu Deo ameacha watoto watatu kwa Sarah, amemwacha Lee, amemwacha Levis na Larry pia. Lakini pia kuna watu wengine ambao walikuwa karibu na Deo, watoto wake wengine. Maana yule alikuwa mtu mzima, mzazi, lakini pia alikuwa ni mlezi wa jamii. Kwa hiyo tutazungumza na watu mbalimbali, marafiki, watu wengine, watoto wake wengine. Huyo ambao nafikiri utawaona watasema neno kuhusiana na baba yao alipumzika, amelala, na mwisho wa siku tutakutana naye kwenye kama tutatenda yaliyo mema.
Acha kuwa na stresi, furahia intaneti bila wasi ukiwa na Red. Ishi bila wasi na Red Relax.
Vodacom, power to you.
Sibuka Loto tumerudi tena na sasa tunaselema kwa elfu. Baada ya miaka 10, Sibuka FM imerejea tena kuwaunga mkono wakulima na wadau wote wa Sibuka nchini kote. Jishindie trekta aina ya John Deere 50 65, boda boda 15, pampu za dawa 50, redio 100, majembe ya ng'ombe 50 na zawadi nyingine kem kem. Jinsi ya kuselema kwa elfu: piga namba ya muamala wa M-Pesa, kisha chagua kuweka namba ya kampuni ambayo ni 367777, kisha andika kumbukumbu namba 3538, kisha weka kiasi cha shilingi 1000 kwa tiketi moja. Kata tiketi nyingi zaidi kuingia draw kubwa Disemba 9 mwaka 2017, na draw za kila wiki pia zipo. Sibuka Loto, selema kwa elfu.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch.
Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.